Nani anajali? Mimi sijali. Yaani hapa kila mtu inabidi aondoke na chombo anachokitaka yeye. Kimsingi yeye akizembea anamalizika. Na mimi kumalizika kwa kaka yeye, mimi kwangu shangwe tu. Unafikiri mimi na nini? Mimi nashangilia.
Sasa Simba, hili ni agizo na ni amri kutoka kwangu. Ninachokuambia Simba, kuanzia sasa hivi ninavyoongea, naomba umtafute Bashiru na umwambie Bashiru anachotakiwa kufanya sasa ni kupotea nchini na hakuna kingine.
Hiyo kazi sio ya kwangu, hiyo kazi yako mwenyewe. Wewe ndio unapaswa kulifanya hilo jambo. Sio mimi, wewe ndio jukumu lako hilo. Kwa sababu mimi nikwambie, wewe usifikirie mimi sijui wewe na Bashiru mlivyo. Mimi najua wewe na Bashiru mkoje.
Unajua nini Simba? Unajua nini?
Wewe na Bashiru ni wapenzi, mimi najua.
Kitu gani?
Najua kama wewe na Bashiru ni wapenzi.
Wapenzi?
Wewe usifikirie mimi sijui, mimi najua.
Wapenzi kivipi?
Ndio maana unamtetea yeye, unasema nini nimwambie aondoke. Mimi siwezi kumwambia, mtafute wewe umwambie.
Simba, naona Simba nimekupa mkia, sasa unaota mapembe. Hivi Simba Kalia, mbona wewe unakuwa ueleweki kama mkoa wa Pwani? Eh? Kaskazini upo, kusini upo, mashariki upo, magharibi upo. Vipi Simba?
Nikwambie jambo moja tu, ungelikuwa wewe askari wa kweli, saa hizi mimi ningeshakamatwa, Bashiru keshakamatwa. Lakini unajua kukamatwa kwa hao ndio kuzama kwako wewe pia. Yaani tutaondoka wote kwa pamoja, unajua hilo.
Ah.
Unajaribu kumlinda bwana wako hapa, ndio hivyo. Wote tumepanda mtumbwi huu mmoja, ukizama tunazama wote. Kwa hiyo amri hizo tafuta askari wako ndio wanaambia.
Okay, naona Simba unaanza kunizoea Simba. Hivi kwa nini nilijiingiza kwenye mambo kama haya? Yaani